Ambayo ni ya kuhuzunisha. Watu wanne wameripotiwa kufariki dunia kutokana na mvua kubwa iliyonyesha jijini Nairobi. Waliofariki ni pamoja na afisa wa polisi ambaye alikuwa akiokoa familia zilizoathirika na kubomoka kwa ukuta eneo la Kamukunji. Sasa hivi mtazamaji, tunaungana na mwanahabari wetu Lennox Sengere akiwa katika eneo la Kamukunji ambako shughuli ya kutafuta na kupata mwili wa afisa Daudi Chesire aliyefariki maji zinaendelea. Hebu tujue yanayojiri. Lennox, usukani kwako.
Naam, Onsare, tuko katika eneo la County Bus ambapo tunaarifiwa kuwa afisa wa polisi kwa jina David Chesire alisombwa na maji katika eneo hili kwa majira ya saa 4 za usiku. Kunakisiwa kuwa alikuwa anajaribu kusaidia wale ambao walikuwa wamekwama katika hili duka, lakini kwa bahati mbaya alisombwa na maji. Kwa sasa shughuli ya upoaji unaendelea, lakini hadi kufikia sasa wapoaji hawajaweza kupata mwili wa David Chesire. Hapa tuko na wananchi wengi ambao pia ni subira subira tu wanasubiri iwapo mwili wa David Chesire itapatikana katika eneo hili. Tuko na wananchi wengi, tuko na mbunge wa eneo hili na pia tuko na mwenyekiti wa eneo hili. Tunakisiwa kuwa kwa kifupi tu Onsare kuwa alikuwa ashatoa ama ashasaidia wale ambao walikuwa wamekwama kwa hizi maduka. Walikuwa takriban watu 5 hivi, watoto wawili na wanawake watatu hivi ambao walikuwa wamekwama katika eneo hili, lakini alikuwa amerudi afisa huyu ili kufunga milango za maduka hizi, lakini kwa bahati mbaya tunaarifiwa aliweza kusombwa na maji. Hadi kufikia sasa shughuli ya upoaji inaendelea, lakini bado mwili wake haujapatikana hadi kufikia sasa. Labda tupate tu maoni kwa wananchi, hali kadhalika yule mwenyekiti wa eneo hili atueleze tu kile kilichojiri. Labda mzee, utaweza kusonga hivi utuambie kuliendeleaje, jina yako kamili na shughuli hii inaendeleaje?
Mimi naitwa James Muriuki, ndiye mwenyekiti wa hii soko yetu project ya Country Bus, na jana saa 4 hivi na nusu ndio hii mkasa ilitupata, kukawa na kubomoka kwa siwa ama hii maji ambayo imeteremsha nini hapa, so ndio tukapiga simu polisi wakakuja kutuokoa, na waliweza kuokoa mama na mtoto. Alafu baadaye ule askari ambaye alikuwa anaokoa akaacha, alikuwa amewacha mlango. Sasa kurudi kufunga mlango ndio hiyo ikatereza akaanguka ndani, na mpaka saa hii ndio tunajaribu kusaidiwa na wale vijana ambao ni divers wa area hii ambao ni loko, na hatujapata mwili. Tumeteremka mpaka huko chini karibu na majengo, hatujapata mwili, na bado tunangojea serikali ilete wale wa disaster nini wa kutoa mili, divers wa serikali.
Na kwa sasa labda Onsare nipate maoni kwa ule ambaye alikuwa amezama kule, atueleze tu shughuli kukoaje mtu wangu.
Oh, pale ndani ile kenye pale ndani kenye iko kuna shimo moja iko pale ndani na imeingia hivi ndani, unaona iko straight.
Taongelea tu ukiniangalia sauti.
Sasa tuwezi jua imefika hadi wapi. Sasa ndio tunataka kama tractor inaweza kuja itusaidie, alafu tupewe ile mashine ya kupump maji, tupunguze hii maji ndio tujue ni nini iko huko chini. Sawa? Hivyo ndio
Labda mmekutana na changamoto yoyote kule ndani?
changamoto yote yenye tumepatana nayo hakuna, isipokuwa tu ni hizo mamawe zenye zimeingia hapo ndani. Sasa ndio tunataka hiyo mashini ikikuja, hiyo maji punguzwe. Tukishapunguziwe hiyo maji, tuingie sasa tuangalie ndani venye kuko sasa, kama tunaweza pata hiyo mwili.
Naam.
Juu pia fridge pia imeenda, hatujui kama pia iko huko chini, unaona. Sasa alafu tu unajua binadamu akianguka ndani ya maji haezi nini juu ana float chini, unanipata? Sasa maybe labda aliingia na huko ndani na akakwamia hapo chini.
Akakwamia hapo chini. Sasa ndio tunaomba hiyo trakta ikuje itutolee hizi mamawe, then hiyo maji punguzwe. Ikishapunguzwa turudi tena huko ndani tuendelee na kazi yetu.
Pole. Onsare, pia tuko na mbunge wa eneo hili la Starehe, labda ataweza kutupea maoni yake. Shughuli inaendelea aje mheshimiwa hadi kufikia sasa?
Shughuli inaendelea vizuri. Kwanza tuseme tunahuzunika kwa sababu ya kifo cha ofisa. Alikuwa anasaidia wananchi, but ukuta ukaporomoka na akasombwa na maji. Shughuli imekuwa vizuri ikiendelea kutoka asubuhi, but we are disappointed by serikali. Wajatuma any professional divers wakuja tusaidie kwa hii. Tumejaribu kuongea na county, wanasema wanajipanga, wanakuja, hawajakuja. So we are disappointed as a community kuangalia venye serikali inaregearegea na huyu ni afisa wa polisi. Sasa hata tunashangaa ingekuwa ni mwananchi wa kawaida ingekuwaje? So bado tunasubiri support yao. Tumeongea na watu wa Red Cross wamesema wanatumana. Tumeongea na governor akasema anatumana, bado tunawasubiri. Kwa sasa wale vijana wenye wako pale ndani ndio wanafanya shughuli ya kuangalia kama wanaweza bahatika kupata mwili. Kuna vijana wetu wa hii area wamejitolea, tunawashukuru sana kwa kujitolea pia kuja kusaidia kwa hii shughuli. Lakini tuna hope tu atapatikana. Lakini tunataka kuiomba serikali tafadhali wajitume na wakuwe serious about the issue, watume professional divers wakuje tutafute huyu askari na kwa heshima yake, kwa sababu ni mtu alikuwa anatumikia wananchi, tumpe heshima yake.
Naam. Jinsi ambavyo umesikia mbunge wa eneo hili akinena, hadi kufikia sasa ni tu wale wakazi kutoka eneo hili ambao wanasaidia kuopolewa mwili wa afisa huyo. Hadi kufikia sasa pia tunajulishwa kuwa polisi hawajawahi kutuma wale maafisa ambao wanafaa kushughulika na janga kama hili. Ni subira subira tu. Tumekita kambi hapa Joash, tukisubiri kuwa afisa huyo labda atapatikana saa yoyote kuanzia sasa hivi. Kwako Joash.
Nama shukran sana Lennox Sengere ukitutaarifu kuhusiana na matukio mbalimbali katika eneo hilo la Kamukunji kuhusiana na afisa wa polisi ambaye anafahamika kama David Chesire ambaye anakisiwa kuangamia katika eneo hilo. Tutakuwa tunasubiri wale ambao ni maafisa kwa shughuli za dharura kuweza kuangazia swala hilo, na tutazidi kufuatilizia taarifa hiyo tukujuza katika taarifa zetu zijazo. Tukiangalia